Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi atasalia korokoroni kwa siku 7 zaidi kuwezesha upande wa mashtaka kukamilisha uchunguzi. Hata hivyo, mawakili wa mshtakiwa wanasema watakata rufaa katika mahakama kuu. Ruth Sarmwei ana maelezo zaidi.
And section 36.
Uamuzi wa hakimu wa Nakuru kuongeza kwa siku 7 kipindi cha kukaa rumande kwa mbunge Oscar Sudi umewatamausha wanasiasa wa mrengo wake pamoja na wafuasi wake. Mawakili wa Sudi wameelezea kuwa wataelekea katika mahakama kuu kukata rufaa na kudai mteja wao apewe uhuru kwa dhamana.
We wish to confirm that we shall be moving immediately to the High Court for review. Not necessarily for Honorable Sudi's case, but most importantly for posterity and to set the law right in this country. Because today it may be Honorable Sudi, tomorrow it could be any of you, including you members of the press. So it's important that we set this clearly.
Hata hivyo, mbunge huyu ameruhusiwa kuendelea kupata matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5 kufuatia ombi la mawakili wake.
14th of September, you gave an order that the suspect, respondent herein, be taken to hospital. Your Honor, he was then admitted and has not been discharged officially from hospital. He was only given a temporary discharge to attend this event, this session, this court session today. Your Honor, in those circumstances, we are praying for an extension of that order.
Upande wa mashtaka umetakiwa kukamilisha uchunguzi katika kipindi hicho cha siku 7 ili Sudi afunguliwe mashtaka upya. Polisi wanatakiwa kuichunguza silaha iliyopatikana katika gari la mbunge huyo na kurekodi taarifa kutoka mashahidi wa mashtaka dhidi yake. Awali, upande wa mashtaka ulikuwa umeomba muda wa siku 14 za uchunguzi, ombi lililokataliwa na mahakama. Sudi alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Langas mjini Eldoret siku ya Jumapili baada ya kukwepa mtego wa polisi kwa saa 24 kabla baadaye kusafirishwa katika kituo cha polisi cha Nakuru. Polisi kupitia Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC walikuwa wamewasilisha mashtaka matano dhidi ya mbunge huyo wa Kapseret. Mashtaka yanayomkabili ni pamoja na matamshi ya chuki, kumjeruhi afisa wa polisi, kukosa nidhamu kinyume na sheria, kuwa na silaha bila kibali na kukwepa kutiwa mbaroni na polisi. Wanasiasa walioandamana na Sudi walihutubia wananchi waliokuwa wakisubiri nje ya kituo cha polisi cha Central. Ruth Sarmoi, NTV.